Hii gusa achia twende kwao, ninaiona siku sio nyingi itakuja kuleta malalamiko, kwa nini GSM amedhamini timu 8? Amini nachokwambia, chuma cha Mjerumani. Nasema siku sio nyingi hatujasikia haya makelele, kwa sababu Simba inaongoza ligi. Ilikuwa ni tofauti ya alama 4, licha kuwa Yanga ilikuwa na mchezo mmoja mkononi, lakini kwa hivi sasa utofauti ni wa alama 1. Siku sio nyingi tutakuja kusikia GSM amedhamini timu 8, tunahama ligi. Wale wazee watarudi, wale wazee wale, na kuthibitisha wale wazee watarudi.
Acha.
Na kama fomu hii ikienda namna hii, naona kuna mtu atakimbia uwanja wa KMC siku sio nyingi.
Nani?
Moshi mweupe tayari umeshaonekana, dalili njema zimeshaanza kuonekana. Kuweza kushinda katika uwanja mgumu kama huu wa Kaitaba ni ishara kwamba tunaelekea katika nchi ya ahadi ya mafanikio. Tuendelee kushikamana wanasimba wa mikoani, tuendelee na mshikamano huo huo. Timu ikija tupambane kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakuja kutuingilia. Naamini kabisa tukisimama kwenye falsafa zetu za nguvu moja, hakuna cha kutushinda msimu huu.
Ligi sasa hivi na makocha wawili wanavaa suti, pengine tuendelee kuona mbinu zinazofanana ama kuna kitu kingine cha tofauti kwenye hao?
Fadlu hakuna wa kumlinganisha naye kwenye upande wa ubora. Yes, ni mwalimu ambaye tayari ameshathibitisha hilo kwenye ubora wake.
Lakini kuna wengine wana mwingine anavaa suti,
Sasa kuna kuvaa tu suti, alafu kuna kuvaa suti na maarifa unayo. Sisi Fadlu anavaa suti na maarifa anayo.
kwa hiyo mwingine maarifa.
Asijui. Raha ya hat-trick uongoze ligi. Kufunga hat-trick alafu huko huko chini.